Nimekuja tena kwako mfuatiliaji wa makamanda na wavamizi wa himaya ya Mfalme Charles ambayo ilikuwa chini ya utawala wa Malkia Elizabeth. Baada ya kazi kubwa iliyofanywa na askari wa doria, imebainika kuwa wavamizi wawili wamekita mizizi kwenye jiji la Manchester. Ameukataa ule msemo wa akili ni nywele. Kwake nywele ni kama kizuizi cha fikra za mauaji ndani ya mita 100. Ule ukatili wa Idi Amin Dada umehamia kwenye uwanja wa vita wa EPL, a Super Commando Pep Guardiola. Vita hii ina matumizi makubwa ya silaha kuliko idadi ya wapinzani. Wavamizi wa EPL wameketi jijini Manchester. Ni wavamizi kweli kweli. Pep Guardiola pamoja na Erling Haaland. Hapo Manchester naambiwa kuna bendera ya Norway na Hispania pekee. Licha upepo kumezwa na kimbunga, lakini bado zinaendelea kupepea. Baada ya kupewa sifa lukuki kuhusu ugumu wa ligi kuu ya soka Uingereza, wavamizi hawa wawili waliamua kujifunga na kujipaka mafuta ya mabomu mwili mzima. Ligi inayosifika kwa upinzani mkali duniani, ligi yenye mbinu katili za makocha. Basi wavamizi wamezikanyaga miba na kuzivunja kama mamba na mifupa ya kuku wa kizungu. Hapa naambiwa ni mwaka 2016 ndipo Pep Guardiola aliamua kuivamia EPL baada ya kufanya mauaji kwenye ardhi ya Ujerumani, yani Bundesliga. Inayo mengi ya kuhadithia dunia. Huenda walikuwa sahihi wale waliosema kila shetani na mbuyu wake. Basi ndiyo kusema Pep Guardiola EPL ni ligi yake. Misimu minne mfululizo taji la EPL limetua kwenye maktaba ya makombe pale Etihad. Si mimi pekee najua, hata wewe utakuwa unajiuliza upo wapi ugumu wa ligi kuu England? Kiko wapi? Anawauliza magolikipa wa ligi kuu England, mfalme wa hat-trick na kiatu cha dhahabu Erling Haaland. Mechi zaidi ya 476 akishinda kwa mara nyingi zaidi kuliko sare na kupoteza mchezo akiwa kwenye benchi la ufundi la Manchester City. A tactical Spanish man Pep Guardiola anamfundisha ujambazi na uhuni kijana mdogo mwenye umri wa miaka 24. Amekosa huruma. Erling Haaland misimu mitatu ndani ya EPL ametoa tuzo ya mfungaji bora mara mbili. Nimesoma tangazo la ajira za muda mfupi kwenye EPL mwaka 2024 mwaka 2025. Wanatafutwa vijana wawili wenye uwezo wa kuwateka wavamizi waliopo jijini Manchester, Pep Guardiola pamoja na Erling Haaland. Makala hii imeandaliwa na Imam Shughuli Mali na kusoma kwako nami Naswaha Idrisa.